Kazi kwa maisha ya Bartimayo. Maana usiponyamazishwa na wewe ukubali ama ukatae kunyamazishwa, Yesu hatasimama. Biblia inaniambia kwamba walimnyamazisha, lakini yeye hakukubali kunyamaza. Pendwa, wanadamu wanajaribingi tu, lakini hawana uwezo. Ni wewe utafungua mlango. Hujanielewa? Wanadamu wanajaribu ili usifikie malengo, lakini wewe ukisimama imara, ukuwe na ufahamu vile imehubiriwa, ujue unatoka wapi, ujue uko wapi na ujue unaenda wapi. Nataka unielewe haya maneno. Nataka ujue unatoka wapi, ujue umefika uko wapi na ujue unaenda wapi. Shida ni kuwa watu hawajijui, hawajui mahali wanatoka, hawajui wamefika wapi, na hata hawaelewi wanaenda wapi. Ndio maana chochote kikitokea kinageuza akili yako. Kama unajua mahali unatoka, unajua mahali uko na unajua mahali unaenda, hali inayopita haitakubadilisha. Haujanielewa mpendwa? Hali haitakubadilisha, maana unajielewa. Biblia inasema kwa Danieli ya kwamba na wao wanaomjua Bwana watafanya mambo makubwa, watafanya mambo ya ajabu. Haujanielewa? Ishara hizi zitawafuata wale waaminio. Ishara hizi na miujiza hazichagui watu. Wale waaminio jina la Bwana watatoa pepo kwa jina langu, wataponya magonjwa kwa jina langu, watainua wa. Wacha nieleze mpendwa, tumeambiwa kwamba wakati Daudi anadharauliwa, maana ni mchunga kondoo, yeye anadharauliwa hata nyumbani, wakati sherehe imeandaliwa, yeye hahusishwe. Maandiko yananiambia na nabii wa Bwana akasema, hatutaketi chini. Hiyo ungenitia moja jamani, hatutaketi chini mpaka afike hapa. Pendwa, nataka usikie habari hii ya kwamba uliitwa majina, walisema huyo tulimalizana na yeye, wengine wakaimbiwa nyimbo luwele luwele. Habari njema iko hapa jioni ya leo, inakuambia kwamba hakuna, hawataketi, hawataketi mpaka uwepo wako ufike, mpaka uwepo wako ufike. Natangaza kwa anga ya mtu jioni ya leo ya kwamba wafalme wa dunia hii waliobeba utajiri wako, waliobeba mafanikio yako, hawataketi chini mpaka wakati watasaidia maisha yako, mpaka wakati watakuhudumia. Pendwa, oh my God, I feel like preaching here. Biblia inaniambia kwamba na Samueli akaangalia kina Eliabu, watu wenye misuli, watu warefu, lakini mafuta ilikataa kutoka. Lakini yule kijana aliyedharauliwa, aliyetupwa kwa msitu, aliyepewa kazi iliyodharauliwa, huyo ndio mafuta ilikubali. Biblia inasema Samueli na Daudi akafika akapiga magoti, sauti ikasikika mbinguni. Yesu akasema, huyo ndiye, huyo ndiye, ndio huyo sasa amefika. Ninatangaza kwa anga ya mtu ya jioni ya leo ya kwamba watasema ni wewe, watasema ni wewe, watasema ni wewe, watasema ni wewe. Rikaparagadoshalaba, watasema ni wewe, watasema ni wewe, watasema ni wewe. Oh, rabadadadadada. Watasema ni wewe, hata kama hiyo boma yenyu hainanga mwelekeo. Nimekuja kukutabiria, nimekuja kutangaza kama nabii wa Bwana, kwa uwezo ulio juu yangu, utakuwa recommended, utakuwa recommended somewhere. Oh my God, oh my God. Oh, riparagadosha. Wakina Yehoshafati wakauliza, je, hakuna nabii huko? Akaambiwa ya kwamba kunaye Elisha, kunaye Elisha aliyekuwa anamimina maji kwa mikono ya Eliya. Pendwa, huenda Elisha alikuwa amesahaulika, lakini wakati unafika ambapo hautasahaulika tena, hautasahaulika tena, hautasahaulika tena. Elewa hii sauti jamani. Kuna